Morocco sisi uhakika anaondoka hapa.
Ehe.
Anafungwa. Atake asitake anafungwa. Hao wanaosema mchekea na tunaomba Mungu tukutane hao nao huko wapite, tuje tukutane nao.
E bana, nchi wenyeji wote tumeweza qualify kwenye quarter final za Chani, lakini majirani zetu pale Kenya wanatuambia tutakuja kukutana na mziki sasa hivi kwa sababu tuko uso kwa uso na Morocco, wakati Kenya wao wakiwa na Madagascar. Nani ambaye ataweza kutoboa kwenye hii robo finali?
Tanzania tuna uhakika wa kupata ushindi upo.
Wanasema huko tulikopita tulikuwa tunakutana na mchekea, sasa hivi tunakutana na
Sasa hao wanaosema mchekea na tunaomba Mungu tukutane hao nao huko wapite, tuje tukutane nao. Morocco sisi uhakika anaondoka hapa. Anafungwa. Atake asitake anafungwa. Yeah.
Vipi kwa majirani zetu pale Kenya na Madagascar hapo, nani ambaye anapita?
Kenya nampa nani? Kenya mwenyeji.
Kenya eh?
Yeah.
Kwa hiyo Kenya unawaambiaje? Wanasema Morocco anatutoa.
Hawawezi, sio kweli.
Eh?
Sio kweli.
Sio kweli?
Na ndio maana naomba Mungu wapite kule. Sisi huku uhakika. Kilichobaki tuwaombee dua wao sasa, sisi dua zetu huku tushamaliza. Sisi uhakika.
Shamaliza.
Tanzania hiyo haina mjadala. Ila sasa wao tuwasaidie, tuwaombee dua, tukutane nao. Waje wakione cha mtema kuni hapa. Hata kama ni huko kwao, kwa sababu mechi sijajua itakuja kuchezwa wapi.
Itakuwa kule kule Au si?
Kwa sababu sisi popote kambi. Popote Tanzania, popote kambi kwa Tanzania hii sasa hivi timu yetu ya taifa hii iko vizuri.
Kwenye uwekezaji nenda pale Wasafibet kwa sababu kuna odds za kutosha, lakini pia ukibashiri mechi ya Tanzania ukaweka dau lako lolote, mkeka ukichanika tunakurudishia 10% ya pesa yako. Chani hatuchani, Wasafibet ni mkwanja kila bet.